Fupi jioni ya leo,
Muongeze sauti kidogo. Sio kwamba yeye ndo njoo njoo kwenye kitengo chenu.
tafakari
Ah, mimi sipo.
ya neno la Mungu. Kauli mbiu yetu ya mikutano ya makambi kwa mwaka 2024 ni kauli mbiu inayozungumzia habari ya kwenda na familia. Nitakwenda na familia.
Bado ndoko.
Na ili tuweze kwenda na familia
Usipige kelele.
ni lazima tujenge imani yetu kwa Yesu. Na ili tuweze kujenga imani yetu kwa Yesu ni lazima tukaze macho yetu katika kumtazama Yesu. Somo la jioni ya leo
Sio nikawajalia.
lina kichwa kinachosema kumtazama Yesu. Limejengwa katika Mathayo sura ya 14. Mathayo sura ya 14 na ule mstari wa 22 mpaka 33. Kumtazama Yesu. Msomaji wangu unaweza ukanisomea.
Mathayo sura ya 14 kuanzia lile fungu la 22 ninasoma kama ilivyoandikwa. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Fungu la 24. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na wa mbisho. Fungu la 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Fungu la 26. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. 31. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Fungu la 32. Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Fungu la 33. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kupitia mafungu haya tunaomba ukazungumze nasi, ukatufundishe namna ya kukutazama wewe, lakini zaidi Bwana ukaimarishe imani zetu tunapokuwa tukienda na familia zetu zikaandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Ni katika Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Kuna kaharufu ka ugali kanakuja hapa da, unaweza kachanganya mafaili hapa. Nataka niwaalike katika tafakari fupi kama ambavyo nimesema, na tafakari hii imejengwa katika Mathayo 14 ule mstari wa 22 mpaka 33 kama ambavyo msomaji wetu ametusomea. Kisa hiki au tukio hili katika Biblia linaweza lisiwe ni tukio geni sana kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, na kinaweza kuwa ni kisa ambacho huenda tunakisoma mara kwa mara, na hata wengine pia huenda tumekisoma hata leo pia. Lakini basi ni kisa ambacho huenda kikawa na mafundisho ya muhimu na ya msingi ambayo tunatakiwa tuyatafakari jioni ya leo. Kisa hiki kinaanza kwa kutueleza Ya kwamba Yesu anawalazimisha wanafunzi wake wapande ndani ya chombo. Ni kwa nini Yesu anawalazimisha wanafunzi wapande ndani ya chombo? Ni kwa sababu makutano waliokuwa pamoja na Yesu walikuwa wamekwisha kujiridhisha kwamba Yesu ana kila vigezo vya kuwa mfalme wa Israeli. Na walipojiridhisha kwa vigezo alivyokuwa navyo Yesu, walianza kuandaa mkakati kwa kushirikiana na wanafunzi wa kumtawaza Yesu kuwa mfalme. Kitendo cha kumtawaza Yesu kuwa mfalme kwa namna moja au nyingine kingeingilia misheni yake. Ni kweli kwamba alikuwa ni mfalme, lakini si mfalme waliokuwa wanamfikiria wao. Maana wao walikuwa wanafikiria mfalme ambaye atakuja kuwaokoa na kuwatoa katika minyororo ya utumwa wa Warumi. Kwa hiyo wanaandaa mkakati, wanaandaa mchakato wa kutaka wamtangaze kwa lazima. Maana walivyomwangalia ni kweli ana vigezo vya kuwa mfalme, ila huyu mfalme wao ana shida moja. Hawezi kujitawaza yeye kuwa mfalme, hawezi kujitangaza yeye kuwa mfalme. Kwa hiyo wanaona ni kana kwamba anachelewa, wanatengeneza mkakati wa kumlazimisha, kumsimika kwa nguvu kuwa mfalme. Na Yesu kwa sababu ni Mungu, akisoma dhamira zao ndani ya mioyo, wazo la kwanza linalokuja ni kutenganisha makundi haya mawili, kwamba makutano wabaki peke yao na wanafunzi ambao nao ndio walikuwa mainjinia wa mpango huu, baadhi yao wakigawana mpaka na vyeo. Nakumbuka mahali fulani alikuwa sijui ni mama wa Yakobo au ni mama wa nani, alileta ombi kwamba mzee, nina ombi moja tu, wanangu hawa mmoja akae kushoto mwingine kulia kwenye ufalme wako. Kwa hiyo kwa kulijua hilo Yesu, Biblia ndio maana inasema akawalazimisha, aliwashurutisha kwamba ondokeni, pandeni kwenye chombo. Na wakapanda kwenye chombo, yeye akabaki akiwaaga makutano. Na mara baada ya kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Sasa kwa nini Yesu anawalazimisha wapande chombo, anaaga makutano, halafu anaenda kuomba? Na alikuwa anaombea nini? Alikuwa anawaombea wanafunzi wake, alikuwa anawaombea makutano, na alikuwa anaombea mission, utume wake. Maana aliona kwamba hawa watu waliokuja kuwakomboa wameanza kuchanganya mafaili. Alikuwa anaomba Mungu awapatie ufunuo wa kuelewa Yesu amekuja kwa namna gani. Ni mstari wa ngapi ule? 23, 24. Anasema wanafunzi wale sasa wamekwisha kupanda kwenye chombo na ilikuwa ni jioni. Baadhi ya wanateolojia wanasema ilikuwa ni mida ya saa moja moja. Mama Waicha anaungana mkono na hilo. Na wanaenda ng'ambo ya mto. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Hii safari waliokuwa wanaiendea, halo?
Yes.
Hii safari waliokuwa wanaiendea, ile bahari ilikuwa ni bahari ya Galilaya nadhani. Hii bahari ambayo walikuwa wanatakiwa kuivuka, urefu wa bahari hii ulikuwa ni kilomita 21. Kilomita 21 ni kutoka Tunduma na wapi? Chiwanda. Ukienda kwa pikipiki Tunduma na Chiwanda unatumia dakika ngapi? Umuendege na pikipiki, wewe mnaenda na ndege Chiwanda. Ni hesabu rahisi tu, kama ni kilomita 21, pikipiki ina uwezo wa kutembea kilomita mpaka 80 kwa saa. Maana yake hizo kilomita 20 ni chini ya dakika 30. Halo? Halafu mapana ya hiyo bahari zilikuwa ni kilomita 13.
Umbali wa posta mpaka nyumbani kwa mchungaji.
Toka posta mpaka kwa mchungaji. Sasa sikiliza kilichotokea. Mstari wa 24 anasema, Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya nini? Ya bahari. Na kinafanyaje? Biblia inasema kinataabika namna gani? Sana na nini? Na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Wangapi wamewahi kusafiri majini? Nyosha mkono. Ilikuwa ni safari inayoeleweka au ni ile tu ya kutoka hapa mnavuka hapo mnaenda?
Kwenye maji.
Kutoka wapi kwenda wapi? Hiyo ni safari.
Mimi siwezi.
Mimi wakati nasoma kidato cha 5 natakiwa nitoke Bukoba niende Musoma. Na miaka ile njia iliyokuwa rahisi ilikuwa ni njia ya maji. Panda meli mpaka Mwanza, na Mwanza unachukua basi mpaka Bukoba. Kipindi hicho meli zilizokuwa zinafanya ruti katika ziwa Victoria zilikuwa ni meli mbili, MV Bukoba na MV Victoria. MV Bukoba ilizama mwaka 95 na ikafanya meli ya MV Victoria iwe na mzigo mzito, maana inatakiwa iende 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 iende, wakati ziko mbili zilikuwa zinapishana, hii inakuja huku, hii inakuja huku. Kwa serikali wakapambana kutafuta namna ya kufanya, wakaenda kuleta kameli kamoja kanaitwa MV Serengeti. In fact sio meli, kalikuwa ni kakivuko. Sasa siku nasafiri, nimekata tiketi naenda pale baharini, pale wanaita Forodhani. Meli tunatangaziwa kwamba meli inayofanya ruti leo ya kutoka Bukoba kwenda Mwanza ni MV Serengeti. Na kwa sababu ni meli ndogo na uwezo wake ni mdogo, ni lazima safari ianze mapema. Kwa hiyo ilipofika saa 9 tukaanza kupanda ndani ya meli, na saa 10 meli ikang'oa nanga. Kakatembea kale kajamaa, kakatembea. Ilipofika kama saa 12:30 injini ikazima
Majini
maji,
kama ya juzi ya Kongo.
injini ikazima, na kamesha safiri masaa karibu 2.5, kakazimika. Hapo ndio nikagundua kwamba kila mtu anaamini uwepo wa Mungu, ila tukishiba maharage na njegere, kila mtu anajionaga ni mjanja. Kalipozima, vyombo vya majini, kitu kinachovipa nguvu ni ile injini yake inapokuwa active. Kwa hiyo kinapozima kile kiinjini, chombo cha majini kinakuwa ni kama kitu chochote kile. Kakaanza kupigwa na upepo, upepo unakapeleka kanaenda huku, ukichoka tena upepo unakageuza. Wakutapika walishatapika humo ndani, wakujikojolea walishajikojolea humo ndani. Nikashangaa meli nzima imegeuka kuwa kanisa. Na sijui Biblia watu walizitoa wapi. Mimi tu ndo sikuwa na Biblia kipindi hicho, maana hata nilikuwa sijawa msabato vizuri vizuri. Nikashangaa tunakemea mapepo ya kuzima injini. Baba, mnaniona mimi, si nimeacha watoto, watakuwa wageni wa nani? Hata haizami hapo, imezimika tu injini. Baada ya maombi mengi sijui ni maombi au ni nini, kama saa moja moja hivi na nusu kakawaka. Wengine wakaanza kusema turudi Bukoba, safari iahirishwe tu. Ikaanza kuchanja mbuga. Kwa wale ambao wanafahamu habari za majini, sio mchezo. Siku moja nilienda kule Kirando, kuna sehemu wanaita hivyo, wanahitaji kule Kabwe, kuna Kabwe na Korongwe. Tulikuwa Korongwe, sasa nadhani tunatakiwa turudi Kabwe. Na njia shortcut pale, mchungaji anasema ni boti. Sasa mimi of course habari za boti au habari za majini nishazoea, hazinipi pressure. Tukapanda. Sasa sijawahi kupanda haya maboti boti haya ya kuvulia samaki na nini na kusafirisha raia. Na wakati napanda tumetoka kwenye semina na nimebugia chupa ya maji ya lita 1.5. Boti imetembea kama dakika 10 na ngapi hivi, nikasikia nimebanwa mkojo. Nikajitutumua nauliza, jamani, hivi bado dakika ngapi kufika? Akasema yani hapa mzee kama dakika 40 hivi tutakuwa tumefika. Na nikipima upepo wangu dakika 40 sitoboi. Na tumejaa watu.
Nikawauliza wale jamaa sasa, nilikuwa nimekaa na mtu nikamuuliza, hivi kwa mfano ikitokea mtu anataka kukojoa kwenye hivi vyombo, huwa mnakojoaje? Akaniambia unaenda kule nyuma kwa yule jamaa, kuna yule jamaa sasa anakuwa ameshikilia lile engine lile. Sasa ukifika tu pale atakupa maelezo. Sasa sikuuliza kama mimi niko hoi, nilikuwa najifanya tu ile. Kuna lugha fulani za kitaalamu.
Yeye akampa maelezo ya mtu aliye.
Nikavumilia. Kila nikimuuliza sasa bado hapa kama nusu saa hivi. Kabidi niende. Nilipoenda kule nyuma.
Pastor. Huo ni pastor.
Juzi tu hapa mwezi sio wangapi.
Na suti.
Nikamuuliza yule jamaa, bwana hapa mambo sio mazuri sana. Unafanyaje hapa? Wanalipazia fulani liko hivi. Akasema tunakushushia tu pazia hapa. Halafu unashuka kwenye tungazi. Tule tungazi tuko majini. Yaani chombo ni kama hiki, unakanyaga tungazi tumekaa kama tule tulipokuwa hapa utu. Eti usimame hivi ufanye mambo yako na mtumbwi unaenda kule. Nikaangalia nikasema hiyo biashara hamna hiyo. Wewe endesha chombo tutajua na mbele kwa mbele. Nikaahirisha na kuahirisha. Si niliwaambia akili ndio kila kitu. Akili ukishaiambia tu inakata. Sasa hawa jamaa, safari ambayo ziwa lile ni kilomita 21 urefu, kama walikuwa wanasafiri kwa marefu, alo, kwa sababu vyombo vyao vilikuwa ni vya kizamani, angalau masaa matatu walitakiwa wameshafika mwisho wa safari. Of course nayo ni mengi, kama ni kupiga kasia au ni ngalawa, ni mwendo wa lisali 1.5, walitakiwa wao wameshafika wanakoenda. Lakini Biblia inasema na kile chombo kimefika katikati ya bahari, kinataabika sana na nini? Na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Ukisoma Biblia za Kiingereza zinasema ni contrary winds. Upepo wa mbisho ni ule upepo ambao chombo kinaenda huku, alo, upepo unarudi wapi? Kwa hiyo shughuli yake ikoje hapo? Lazima kieleweke, hamuendi popote. Hata kama ni wataalamu wa kupiga makasia, hata kama ni mafundi kiasi gani, kama mnaenda kinyume na upepo, mtabaki hapo hapo. Kwa hiyo wanafunzi, Biblia inasema wakapambana kwa kadiri wanavyojua, wakatumia nguvu zao. Mstari wa 25 unasema hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku. Wayahudi waligawanya siku katika vipindi vinne, na usiku waliugawanya pia katika vipindi vinne. Na sio of course Wayahudi, ni watu wote wa Mashariki ya Kati. Kuanzia saa 1 mpaka saa 3 ni zamu ya kwanza ya usiku. Halo? Saa 3 mpaka saa 6 ni zamu ya pili ya nini? Saa 6 mpaka saa 9 ni zamu ya ngapi? Na saa 9 mpaka alfajiri kuna pambazuka ni zamu ya ngapi?
Ya nne.
Na hapa Biblia inasema hata wakati wa zamu ya ngapi?
Ya nne.
Maana yake Yesu aliwaendea kwenye saa ngapi? Kuanzia saa 9, saa 10 ndio mida ambayo Yesu alienda. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, muda wote huo Yesu naye alikuwa anatembea kuwaendea. Lakini nimesema ni safari ambayo ilitakiwa itumie muda gani?
Saa 3.
Masaa 3 ni mengi, tumesema ni masaa 2 tu au saa 1.5 kwa vyombo walivyokuwa navyo. Safari ya saa 1.5 mpaka masaa 2, hawa jamaa wameshaikanyaga sasa hivi masaa 9. Na unajua ndani ya chombo walikuwemo akina Petro. Hello?
Yes.
Ambaye yeye kama kawaida tangu anazaliwa amezaliwa ziwani. Petro alikuwa ni mafia wa ziwani kama hamjui. Ukisoma fungu moja kwenye Biblia, nadhani ni kwenye Yohana, wakati Yesu amefufuka, mnakumbuka? Aliwakuta uchi ziwani, mnakumbuka? Petro alipogundua ni Yesu alijirusha wapi? Kwa hiyo habari za kuogelea huyu jamaa alikuwa amezizoea. Na nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinasema, of course Petro na mwenzake huyu na baba yao walikuwa na kampuni ndogo ya uvuvi. Walikuwa ni watu ambao wamezoea uvuvi. Na wale ambao mmekaa ziwani, niliwahi kwenda Mbamba Bay kule. Tulikuwa na Pastor Kamwele. Hii iko live. Basi. Pastor Kamwele anaogopa maji haya ya mitumbwi.
Hujawahi ona. Tukaenda kwenye kale ka mtumbwi, wale jamaa tumefika katikati ya ziwa, tulienda kutalii tu mle kule Mbamba Bay kule ziwani, ziwa Nyasa. Jamaa wakaanza kupiga tu mastori ya ajabu ajabu. Hivi mchungaji, mtumbwi ukipinduka hapa unafanyeje? Tukawa tunatazamana tu na Kamwela, mzee, hiyo inakaaje? Sasa wakati tunarudi tulitembea kama mwendo wa kama kilomita kama 5 hivi ndani ya maji. Tulivyorudi jamaa mmoja akasema, basi mimi niacheni hapa, nitawakuta nchi kavu. Akaruka ndani ya maji. Sisi tunapiga makasia, tunapiga makasia, tukafika kule baada ya kama dakika 15, jamaa huyu hapo. Kwa hiyo ni watu ambao wana uzoefu usio wa kawaida. Na in fact hata zile pepo walishazifanyaje? Walishazizoea. Kwa hiyo upepo ukitoka huku wanajua namna ya kukicontrol chombo, wanajua namna ya kukiendesha, ni wazoefu. Hata wakati wa zamu ya 4 saa 9 mpaka saa 12 anasema Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya nini?
Ya bahari.
Bahari. Unajua kuna mchungaji mmoja alisema hapa, Biblia ni tamu sana ukiisoma. Najaribu kujiuliza namna ambavyo Yesu alikuwa anatembea juu ya bahari. Huenda alikuwa amevaa kanzu lina mfuko, ameweka mkono mmoja wapi? Na alivyoweka tu mguu, maji yakakaa kikao. Kwamba wazee, huu mguu sio namna gani?
Kawaida.
Sio wa kawaida. Ni wa mzee mwenyewe aliyetuumba. Na leo tunavunja kanuni zote za physics. Hazami huyu. Na Yesu nikifika mbinguni nitamuuliza, hivi ukiwa unatembea majini kuna vumbi kweli? Juu ya maji. Na maji yametulia. Maana yanajua huyu anayetembea ndiye boss. Niliwaambia juzi na jana na leo narudia tena, viumbe vinavyomsumbua Mungu ni mwanadamu nguru mbili karume kenge. Huyo ndiye msumbufu kuliko kawaida. Lakini viumbe vingine vyote vya asili vinamtambua, vinamheshimu na vinafyata mkia. Yesu akaenda anatembea juu ya maji. Ngoja nimalizie kisa haraka maana naona muda naona kimbia. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, ukisoma kitabu cha Luka kinasema alipokuwa anatembea juu ya maji, akafika kwenye ile boti, akawa kama anataka kuifanyaje? Kuipita. Hapo majamaa wanabishana, ni yeye sio yeye, ni yeye. Ni mzimu wa kuzimika, walishazimika hapo. Wa mikojo ilishatoka. Na unajua ziwani, wale ambao mmekaa ziwani mtaungana na mimi, huwa inaaminika ziwani kuna madudedude. Huwa inaaminika hivyo. Kwa mfano ziwa Victoria, sisi wakati tuko wadogo tulikuwa tunaambiwa kwenye ziwa Victoria kuna njemba moja ina mguu mmoja, ndio mmiliki wa lile ziwa. Na huo ukifika mida ya saa 8 8 saa 9 utakutana nayo ina mguu mingapi? Sasa unajiuliza mguu mmoja anatembeaje? Ila wanasema ana mguu mmoja. Inaaminika majini yanakaaga ziwani. Na wengine wanasemaga, si unaona una haya nayo ninasema ni imani za watu, sijasema ndio Biblia. Hata yale manguruwe yale, si alisema turuhusu tuwaingie wale nini wale, yale mapepo. Na wale vitimoto waliingia wapi? Majini. Na ndio maana yanaitwa majini. Maana inasemekana yanakaa majini. Jamaa hawa nao Biblia inasema walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika. Sijui neno kufadhaika nadhani hapa linahafifisha maana. Kwa lugha nyepesi Biblia inasema they were exceedingly terrified, walijawa na hofu isiyo ya kawaida. Hivi hujawahi kuwa unatembea usiku ukakutana na kitu ukasikia nywele zimesimama zote? Nywele zinasimamaga. Ila unasikia zinasimama. Na kajoto kanaongezeka. Na mapigo ya nini yanafanyaje? Ukiguswa tu hata na kanyasi unaweza ukaruka mpaka angani. Ukishafikia stage hiyo, ukiguswa tu na nyasi uko hewani. Nilikuwa namsimulia mchungaji jana. Mimi niliwahi kupiga sarakasi moja tu kwenye maisha yangu na sijawahi kupiga tena sarakasi. Na ile sarakasi sijui niliipigaje. Tulikuwa tumetoka kwenye harusi zile za vijijini, Tukapita nyumba moja ina mambwa mzee, tukaanza kufyatuka mbio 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 mbio, tukafika sehemu fulani tukakuta sijui ni ukuta sijui ni nini, mimi sijui nilirukaje ule ukuta, nikajikuta niko mbele ya ukuta na safari inaendelea. Wenzangu walinisimulia wakasema, mzee, kumbe wewe ni mtaalamu wa hizi nini. Mimi nikawa najiuliza mbona sijawahi kufanya, hata sijui zinafanywaje. Kwa hiyo wakati wa hatari mtu anaweza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Hawa jamaa wakaanza kubishana. Biblia inasema wakisema ni kivuli. Ukisoma kwa Mathayo kwa Luka kule anasema wakasema ni roho, ni pepo. Kuna lugha fulani ameitumia pale. Yaani wanavyosema ni kivuli maana yake ni mzuka, ni majini. Wanabishana kwamba ni pepo hili. Wakaanza kubishana, ni yeye sio yeye, ni yeye sio yeye. Sikia. Wakapiga yowe kwa namna gani?
Kwa hofu.
Wale ambao mmewahi kupiga yowe kwa hofu, mnaelewa yowe la hofu linavyotokaga. Yaani nywele zimesimama na hata uelewe umepiga ni umeongea makelele gani, ila ni yowe la hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni nani? Ni mimi, msiogope. Wanafunzi wakasema, hata mapepo yanaongeaga. Tena yanaweza yakaiga sauti ya Yesu, usituchezee. Hawakuamini. Walivyoendelea kubishana, Petro bwana alikuwa na pancha zake, ila kuna sehemu alikuwa anafaa. Unajua watu kama Petro kuna mazingira wanafaa. Petro akasema, sikiliza, kuna njia moja tu ya kujua kama ni Yesu. Na unajua Petro inasemekana kwa wanafunzi wa Yesu ndiye aliyekuwa mkubwa kiumri. Na ndio maana mara nyingi wanapotajwa wanafunzi wa Yesu anayeanza kutajwa ni Petro. Na kuna kitabu kimoja nilikuwa nakisoma, mwandishi anasema Petro alimzidi hata Yesu kidogo miaka. Kwa hiyo Petro alikuwa anamchukulia Yesu kama bwana mdogo. Ndio maana niliwaambia juzi alikuwa na uwezo wa kumuita chemba akamwambia, sikiza dogo, hizi mambo zako hizi usituchanganye hapa. Tulia, sisi ni wakongwe wa hizi mambo. Leta mambo ya ajabu ajabu, tulia. Kwa hiyo Petro akamwambia, sikilizeni bwana wadogo, mimi si ni bro wenu hapa. Mimi najitoa. 28. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako. Halo? Lakini kwa sababu mimi ni mtaalamu wa kuogelea, naweza kuja kwako kwa kuogelea, nataka nije kwa kutembea. Hicho Kiswahili mmekielewa? Niamuru nije kwako, lakini juu ya nini? Ya maji. Maana nimemwambia Petro ni mtaalamu wa kuogelea. Alikuwa na uwezo wa kumwambia mzee, mimi najirusha hivi tu, huyo ameshafika. Ila alimwambia, ikiwa ni wewe, nataka nije kwako, lakini nataka nitembee juu ya maji na mimi. Nampenda Yesu. Unajua Yesu hakuwa na wivu. Moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho ili ufanikiwe kwenye maisha haya ya kiuchumi, namba moja, usiwe na wivu. Karoho ka hivi. Kama ni watu wengine, nimewapa mfano mdogo hapa wa baraza moja ambalo niliwahi kwenda kusuluhisha. Wanataka wamfute mshiriki mwenzao kwa sababu eti amefanikiwa. Hizo ni akili za mapepo. Mimi nikamwambia, kwa nini msimuite mkampa kipindi mkamwambia awafundishe namna alivyofanikiwa? Yesu hakuwa na wivu. Sikia Yesu alichokifanya. Akasema njoo. Yaani ni kana kwamba wanajibizana, mtumbwi yuko hapa, Yesu yupo kama kwenye ile nyumba pale hivi pale. Mzee, kama ni wewe niruhusu nije juu ya maji. Jamaa akasema njoo. Kwani Petro alichelewesha? Si anataka kuwathibitishia kama ni yeye au sio yeye? Akatanguliza mguu. Unajua ukishapewa hiyo huwezi kuanza na miguu yote uruke. Unaenda kimastepu. Akaweka mguu akasema, jamani wazee, kama mnavyoona maji hayafanyeje? Hayazami. Mguu wa kwanza, akaweka na ya pili. Ni live jamani, mambo hayafanyeje? Mambo yanaenda hapa. Piga hatua. Na muda huo yuko makini anaangalia Yesu asije akamkacha. Amekaza macho, maana unaweza kushangaa ni jini Afrika potea. Ukaanza kupambana na hali yako. Na muda huo upepo unapuliza. Akapiga hatua ya kwanza, anamtazama Yesu. Akapiga hatua ya pili, anamtazama Yesu. Akatembea, Akatembea. Mjumbe wa Mungu Ellen White kwenye kitabu kinaitwa SDA Bible Commentary anasema Petro alivyotembea miguu yake ikazoea kutembea juu ya maji, ikazoea. Na nimewaambia wakati anatembea sio kwamba upepo umefanyaje, umekoma, upepo bado unaendelea kupuliza, lakini Petro anahakikisha kwamba Yesu hapotei. Amekaza macho, anasema hapa ni mjini hapa bwana, unaweza ukauzwa. Kwa hiyo amekaza macho anaangalia, lakini ameshayazoea maji. The way anavyotembea hana wasiwasi, maana ameona ni kana kwamba pote ni ardhi. Baadaye likaja wazo, hivi wale wajinga kule kwenye boti si wangekuwa wameshaunga tena wananifuata, wanasubiria nini? Yaani mimi nimeshaanzisha msafara, bado wanashangaa. Biblia inasema, Roho ya unabii inasema, tumaini la vizazi vyote. Anasema akageuka nyuma, maana miguu yake imeshazoea kutembea juu ya maji, imeshapata uzoefu.
Nataka niondoe kamera lakini kama mkono utacheza.
Anageuka nyuma awaangalie wale wajinga na waoga. Mama White kuna neno fulani amelitumia, anasema akageuka nyuma, anasema moyoni aliwaza kwamba hivi wenzake wanafikiriaje juu ya teknolojia mpya aliyoigundua ya kutembea juu ya nini? Ya maji. Maana jamaa walikuwemo wavuvi mle akina Yohana na Yakobo hawajawahi kuona teknolojia hiyo. Kwa hiyo akajiuliza, hivi jamaa kule wanawazaje? Ngoja nigeuke nifanyeje? Niwacheki. Biblia inasema lakini alipouona upepo akaogopa. Naomba niwafafanulie hili fungu vizuri. Sikiliza, kadiri Petro alivyokuwa anamsogelea Yesu, yale mawimbi yalizidi kuongezeka, upepo ulizidi kuvuma, lakini Petro ndani ya moyo wake anajiuliza wenzake wanawaza nini juu ya teknolojia. Akageuka nyuma ili awatazame wenzake. Akakuta jamaa wamefanya hivi. Wazee ndio anaenda hivyo mwanangu. Yaani si ajabu watu walikuwa wamejikusanya, wametoa, wameachama na midomo, wanasema ndio anaenda hivyo mwenzetu hivyo. Ndio anaenda, anageuka anakuta watu wametoa macho yote hivi. Nadhani moyoni akasema wajinga nyie, bado mnang'aa sharubu tu hapo. Nadhani mngekuwa mmeshanifuata. Ngoja niendelee na safari yangu. Anageuka hivi, Yesu hayupo. Hello. Na katikati yake kuna wimbi kubwa la maji, halafu na upepo unapuliza kuliko kawaida. Ule mguu aliyounyanyua Petro, yale maji ili yauzuie mguu, yaliacha kuzuia mguu. Kadhani labda ni utani anaota, akanyanyua mguu wa pili akakanyaga maji yakazama. Mwanaume akaanza kuzama. Petro akasema haina shida, mimi ni mvuvi. Na Yesu nashukuru sana umenikacha, mimi narudi wapi sasa? Kwenye chombo. Narudi kwa staili gani? Ya kuogelea. Anapambana kuogelea, mawimbi ni makali, yanamsukuma, yanamgonga, yanampiga usoni, hata haoni anakoenda ni wapi. Petro akaanza kuzama. Mtu aliye mzoefu wa majini, aliyevua samaki tangu utotoni, amepitia kila aina ya dhoruba, maji yamemsaliti, jitihada zake za kuogelea zimeshindikana, mawimbi ni makali. Petro akaanza kuzama. Ndipo akagundua kwamba kimbunga hiki sio cha mchezo. Nimekutana na vimbunga, ila hiki ni baba lao, na nikifanya mchezo nitakufa. Biblia inasema akapiga yowe, yowe ambalo alitumia nguvu zake zote, maana upepo unavuma, mawimbi yanapiga. Petro akalazimika kukusanya nguvu zake zote, akasema Bwana niokoe, maana ninazama. Biblia inasema Yesu akanyoosha mkono. Hebu naomba rafiki uje.
Biblia inasema, simama hapo mbele, niangalie mimi. Sasa unachagua kuwa nani? Wewe ni Petro au ni Yesu? Utakuwa Petro, maana umechelewa kujibu. Petro alivyoona jitihada zake zote hazizai matunda, Biblia inasema akapaza sauti, na alivyopaza sauti, Biblia inasema Yesu akanyoosha mkono. Nyoosha mkono. Hivi kama alinyoosha mkono, maana yake Yesu alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Alikuwa jirani hapo hapo. Kwa nini hakumuona? Roho ya unabii inasema wakati mawimbi yanapiga, nenda kakae rafiki. Wakati mawimbi yanapiga, ngurumo zikiunguruma, Petro kwa kujawa na hofu akageuza uso wake, akakaza kuyatazama mawimbi. Na alipokaza kuyatazama mawimbi, anasema imani ikapoteza nguvu yake. Maana imani ndiyo, anasema kumtazama Yesu ndiko kulikompatia nguvu ya kutembea juu ya nini? Alivyogeuka na kutazama mawimbi, anasema ile imani ilipoteza nguvu ya kuweza kumbeba asielee tena juu ya maji. Yesu akamshika mkono. Biblia inasema wakatembea wote kurudi wapi? Nadhani Petro akasema, bro, nashukuru sana bana. Yaani unajua bana, ya mambo basi. Ubarikiwe sana, umeniokoa. Petro akarudi, vijana wa mjini wanasema kimemshuka shu. Wale aliowaona hawana maana, aliowaona ni wahovyo, anarudi akiwa ameaibika. Naomba msikilize maneno yafuatayo ninapohitimisha somo hili jioni ya leo. Naomba msikilize maneno yafuatayo ambayo ni ya muhimu sana, halafu tutahitimisha somo la leo. Anasema, naomba nisome neno moja hapa ambalo sio la kawaida kutoka kwa mjumbe wa Mungu. Anasema hivi, imani ilikuwa na nguvu kwa kadiri ambavyo Petro alikaza macho kumtazama Yesu. Hamjanielewa vizuri? Kilichomfanya Petro atembee juu ya maji ni kukaza macho yake na kumtazama nani? Yesu Kristo. Hicho ndicho kilichoifanya imani yake iwe na nguvu. Hicho ndicho kilichomwezesha atembee juu ya maji. Macho yako umemtazama nani? Umekaza macho kumtazama nani? Huenda katika maisha unayopitia kuna mawimbi yanayopuliza katika ndoa yako. Huenda kuna mawimbi yanayopuliza katika afya yako. Kuna mawimbi yanayopuliza katika uchumi wako. Umekaza macho kumtazama nani? Na niwaambie, tatizo huwa lina tabia moja mbaya sana. Tatizo kadiri unavyodumu kulitazama, alo, ndivyo linavyozidi kuwa kubwa. Tatizo unavyozidi kulitazama ndio linavyozidi kujinyambulisha na kubadilisha sura na kuwa na sura ya kutisha. Badala ya kulitazama tatizo, mtazame Kristo mwenye uwezo wa kulitatua tatizo hilo.
Amen.
Imani ya Petro ilikuwa na nguvu kwa kadiri alivyodumu katika kumtazama Yesu.
Amen.
Halafu kuna maneno haya. Kuna maneno haya. Kuna maneno haya ambayo yanapatikana kwenye kitabu kinaitwa kuna kitabu kinaitwa Tumaini katika Tufani. Wangapi wamewahi kuwa na kitabu hicho Tumaini katika Tufani? Kiliandikwa na Mark Finley. Napenda haya maneno ambayo mwandishi ameyasema. Kama kuna maneno ambayo nimewahi kuyasikia kutoka kwa mwinjilisti huyu wa kimataifa Mark Finley, maneno haya juu ya kisa hiki kwa kweli yalinishangaza na yaliniduaza. Hebu sikiliza Mark Finley anaposema. Anasema hivi, wakati wa tufani, alo, wakati wa tufani hili wanafunzi waliona tufani, lakini Yesu aliwaona wanafunzi.
Yes. Amen.
Hamjanielewa bado? Yaani wakati wa tufani hili macho ya wanafunzi yalikuwa yanatazama ule upepo mkali, macho ya wanafunzi yalikuwa yanaitazama tufani, Lakini macho ya Yesu yalikuwa yanawatazama wanafunzi.
Amen.
Na ndio maana kule mlimani alikoenda kuomba, alikuwa anakiona chombo kinavyotaabika, aliwaona wanafunzi wanavyohangaika, wakiwa wanahangaika, wakiwa wanatumia jitihada zao za kujiokoa, wamekaza macho kuyatazama mawimbi. Yesu akiwa anawaombea, macho yake yalikuwa yanawatazama.
Amen.
Macho ya Yesu, macho ya mitume, macho ya wanafunzi yalikuwa yamekazwa kwenye mawimbi, lakini macho ya Yesu yalikuwa yamekazwa kwa wanafunzi wake.
Amen.
Ni changamoto gani unayopitia? Na huenda wakati mwingine changamoto hiyo inakufanya ukaze macho na kuitazama. Habari njema jioni ya leo ni kwamba unapoyakaza macho yako kuzitazama changamoto, Yesu amekaza macho yake kukutazama wewe na usalama wako. Ondoa macho yako kwenye changamoto, yageuze ukamtazame Yesu.
Amen.
Ukimtazama Yesu utaweza kutembea juu ya maji. Ukimtazama Yesu unaweza ukawa unakaza macho kutazama matatizo, lakini Yesu yuko jirani yako. Kama ambavyo alinyoosha mkono na kumshika Petro, kuonesha kwamba wakati Petro anatapatapa, Yesu alikuwa amesimama pembeni yake, yuko tayari, anatamani Petro apaze sauti amuite. Na hata sisi jioni ya leo Yesu anatamani tupaze sauti tumuite, bila kujali ni nini tunapitia katika maisha yetu.
Amen.
Yesu yuko tayari kutusikia. Jioni ya leo niwaombe wazee wa kanisa mfungue boksi hilo la maombi. Na ikiwa kuna mtu miongoni mwetu anayesema, Bwana, natamani nikaze macho yangu kukutazama wewe, simama pamoja na mimi. Wazee wa kanisa, naomba mfungue boksi la maombi hilo, na tutaenda kwenye maombi. Niombe wachungaji tupite mbele hapo katika boksi hilo, tupite mbele katika boksi hilo. Wakati wachungaji wanakuja mbele hapa, wakati wachungaji wanakuja mbele hapa, Baba Twakujia ni wimbo namba ngapi? Naam. Wimbo nambari 21 unafahamika?
Ndio.
Nambari 21, karibu viongozi wale choristers viongozi. Tafakari maneno yaliyo katika wimbo huu. Tutafakari maneno yaliyo katika wimbo huu. Tafakari maneno yaliyo katika wimbo huu. Choristers, naomba mtuongoze wimbo nambari 21, vitabu vidogo, Baba Twakujia. Tunapotafakari maneno haya, tunapotafakari maneno yaliyo katika wimbo huu, tafakari, jaribu kumuona Yesu katika changamoto zako. Jaribu kugeuza, kugeuza, geuza, geuza, geuza uso wako. Badala ya kuwekeza, kama wimbo haujulikani mniambie mapema. Kama kuna kitu fulani ambacho unakijua kabisa, ambacho ni kana kwamba kimechukua muda wako, ambacho ni kana kwamba kimechukua nafasi yako. Mzee, sogea pale mbele kabisa, wanaoleta karatasi waendelee kuleta. Kuna jambo limechukua nafasi katika maisha yako na ni kana kwamba linakuondolea focus yako kwa Yesu. Tembea, utakuja mbele hapa na tafakari wimbo huu tunapokuwa tukiendelea kuimba. Karibu viongozi wa nyimbo.
Baba twakujia. Tatu. Baba twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Duniani
Wale ambao mnaleta maombi yenu,
Usitugeue, tusikie
wale wanaoleta maombi endelea kuleta. Kama kuna mtu hajaandika, leta ombi lako,
salama tulinde kati ya taabu, uwe raha yetu mashakani.
leta ombi lako, leta ombi lako. Wale ambao mnaandika, wale ambao mnaandika,
Roho yasumbuka, Baba tujalie, twakuomba sana, tupe nguvu. Baba twakujia tu dhaifu, usitugeue, tusikie.
tunaenda kwenye maombi sasa. Tafuta sehemu nzuri. Mzee wa kanisa, nitaomba boksi hilo ulisogeze huku kwa wachungaji. Wachungaji wapatiwe microphone. Pastor Umela ataanza kuomba, ataomba pia Pastor Milambo, na mimi nitahitimisha. Lakini Pastor Umela utaomba kwa ajili ya somo la jioni ya leo, kwamba watu hawa wamepiga hatua kuja hapa mbele. Bwana atusaidie tuweze kumuona yeye katikati ya changamoto, tukaze macho kumtazama yeye. Lakini Pastor, utaomba kwa ajili ya kile kilichoandikwa ndani ya box hili. Na kile kilichoandikwa ndani ya box hili hatuhitaji kugesi wala kubashiri ni nini, maana hizi ni barua ambazo watu wamemwandikia Yesu wao. Na kwa hiyo ombi la box hili ni moja tu, ni kumwambia Yesu azisome barua hizi, maana ana uwezo wa kusoma miandiko iliyoandikwa humu, na yeye ndiye aliyeandikiwa, akajibu sawasawa na hekima yake. Na mimi nitahitimisha.
Tuombe. Baba wa mbinguni, wewe ambaye kiti chako cha enzi ni cha milele, wewe ambaye kiti chako kimezungukwa na makerubi na maserafi na wazee 24 usiku na mchana husujudu kuliabudu jina lako. Nasi tumepiga magoti mahali hapa tukiomba dua kutoka kwako, tukiomba baraka kutoka kwako, lakini tunayo ambayo yanatusibu katika maisha yetu. Mtazame huyu baba, huyu mama, huyu kaka, huyu dada, huyu mtoto, mtazame huyu mzee, kila aliyepiga magoti hapa katikati ya changamoto anayoipitia, katikati ya magumu anayoyapitia, katikati ya huzuni zote ambazo anakutana nazo, naomba asitazame changamoto, bali akutazame wewe.
Ni wewe.
Yesu, kama ulivyomshika Petro mkono, ukamwinua, ukamkumbatia, ninaomba Yesu mshike mkono kila mtu aliyepiga magoti hapa, umwinue katikati ya dhoruba, umwinue katikati ya magumu, akapate kuokolewa. Hiyo dhoruba ambayo amekutana nayo ya Ikiwa ni majaribu ya kiafya, ninaomba Yesu ukampatie afya tele. Ikiwa ni changamoto za kindoa, naomba ukatengeneze ndoa yake ikawe salama. Ikiwa ni changamoto za kiuchumi, naomba ukainue uchumi wake. Lakini kama ni changamoto Yesu Kristo ya kutafuta mchumba, kampatie yule binti, yule kaka, kampatie mchumba mwema. Ikiwa ni changamoto ya kiroho, kuna dhambi moja ambayo inamsumbua huyu mtu alipiga magoti, Yesu naomba ukampatie ushindi. Na ujapo mara ya pili, wote kama tulivyo tukulaki mawinguni. Bariki na maombi yanayoendelea kwa wachungaji kupitia jina lako Yesu, amina.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, Mungu uliyetukuka sana, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jina lako lihimidiwe. Asante kwa jioni ya leo. Tumeona baraka zako katika maisha yetu. Tumesikia ujumbe wa tumaini kutoka kwa mtumishi wako. Tunaomba tupate badiliko la pekee katika maisha yetu. Watumishi wako wameona kimbilio, tumeona kimbilio letu ni kwako. Na watoto wako wakubwa kwa wadogo, wa kiume kwa wa kike, wamekuandikia barua. Wewe unayejua kusoma mioyo yetu, unayejua kusoma nia zetu, na kusihi Bwana, kila mmoja aliyekuandikia barua ukamsaidia sasa na ukarimu wako. Ndilo ombi kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Baba yetu na Mungu wetu, uliongoza kanisa hili ya kwamba kila Jumatano iwe ni siku maalum ya maombi. Na katika Jumatano ya leo Bwana, nasi wana na binti zako katika makanisa haya matatu ya Chipaka, Muungano na Msongwa tumejumuika katika ibada hiyo. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba usikie kuomba kwetu. Tunaomba usikie sala zetu. Siku moja Bwana, tunatamani tusikie shuhuda za maombi haya. Nenda ukatende kwa sababu wewe unaweza. Nenda ukatende kwa sababu hakuna kilio cha moyoni Bwana usichokisikia. Hata kama mawimbi na dhoruba ni kubwa na ni kali, wana na binti zako wanapopaza sauti na kutoa vilio vya moyoni kama Petro, wewe uko karibu sana. Nyoosha mkono wako ukatushike, tukatembee pamoja na wewe. Katufundishe wakati mwingine hata dhoruba inapotokea tusimame mahali uliposimama wewe, maana dhoruba haiwezi kusogelea mahali hapa. Jioni ya leo tunapoendelea kupumzika, tupumzike tukitafakari ujumbe huu. Tupumzike tukitafakari mafundisho haya. Tulete tena jioni kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu, amina. Bwana awabariki sana.
Wakati kwaya iliyopangwa inakuja hapa mbele, baada ya chakula tu tuwaombe